Ati hakuna
5,000, one, two.
breaking news. Hello. Welcome guys to BIGY TV. Before hata niendelee kuambia ni nini imefanyika na huyu Kanyare na shida yake nini, kwa sababu saizi nimetoka tu kuongea naye. Saizi hii ninawekea pale hivyo. Nawekea hiyo audio msikize venye huyu jamaa ananiambia. Mimi hata nimeshangaa, nimekaa tu hivi ati Kanyare ananipigia simu ananiambia kitu kama hiyo. Guys, welcome to BIGY TV manzee, wacha ni appreciate kwanza, we are reaching 40,000 subscriber. May God bless you so much manzee. Kama umesubscribe, watu wote ambao wamesubscribe pale hivyo hivi majuzi manzee, may God bless you.
Alikuwa ametoka huko.
Na pia wale wa kitambo, may God bless you. Tunasonga vizuri, tunaendelea vizuri, we are heading to 50,000. So kama umefika hapa leo na huja subscribe, please join our team, subscribe, piga love, share, show love pale hivyo, subscribe, weka maoni yako kwa comment section, alafu pia like the video. Wale ambao ni team comment section manze, may God bless you. Tuendelee pale hivyo kucommunicate pale kwa comment section. So guys, mimi niko hapa leo na niliwaambia hakuna kwingine unaweza waipata the news and the evidence kama hapa pa ndani ya BIGY TV. Unaona? So mimi huwa nawaletea kila kitu na facts na kila kitu na reason na kila kitu nawaletea, tuna discuss hapa pamoja, tunaongea pamoja. Kwa sababu gani? Mimi kuna hii kitu imeniuma na imenisumbua kichwa, na tuache kubebwa ujinga. Wakristo sometimes waache kubebwa ujinga, mwache kubebwa kama kitu ijui kitu yoyote, kama hujui neno, kama hujui anything ya upuzi. Kwa sababu jana kuna hii video imetrend kwamba imekuwa inaonekana Pastor Kanyare mwenyewe ndo amepost ati amepandisha nani, Marion Madaraka. Sasa Marion anaitwa prophetess. Si tuna shida na hiyo. In fact hata mimi nimemwambia sina shida na hiyo, sina shida na yeye kubadilika, sina shida na yeye kuokoka, sina shida na yeye kupandishwa madaraka. But shida iko hapa, huyu msichana tunajua hakuokoka na you are there, ako pale kwa under instruction enye alikupatia. Under instruction tunajua vizuri. Na mimi huwa namwambia, hata nawaambia, na huwa naambia hadi mafans wake ni wanashinda kunipigia simu wafuasi wake ati oh Biggy wacha hiyo story, wacha kuongelea. Hapana, mimi huwa nawaambia ni najua information yote. Hata hiyo kanisa nakujanga na munijui. Mimi hiyo kanisa naikujanga almost kila Sunday. Kwa mwezi hizi pita kazi sijakuja Sunday mbili ama tatu. But you never, muwezi jua kama niko hapo. Na huwa najua kila kitu inaendelea pale ndani. Kwa sababu Marion condition ya rudi naye alikuhakikishia yeye pombe haezi wacha. Na ndo mpaka pale kwa ile ibada ya mwisho ulimpatianga 3000, wewe ukaonyesha hapa tu kumpea, but wakati ibada iliisha ulimlipa 3000 because these all people wenye wanaenda pale kwa Kanyare wanalipwa. Hao watu wote manzi wa Nairobi, hao wote wenye mnawaona pale hivyo, hao mademu wanapenda kumzunguka wote wanalipwa every daily service wanalipwa. Kuna wengine wanalipwa hata nyumba. So hata sijakuja juu ya hiyo, juu hata inihusu. Unaona? Mimi nimekuja hapa kwa sababu gani? Wewe mwenye unaekelewa mkono. Mimi naona tu watu, mtu uko na akili mzuri, unapita tu pale ati Marion anakuanoint. Hey, kwani siku hizi watu wanachezea aje neno la Mungu? Kwani siku hizi watu wamegeuka aje tu wanafanya neno la Mungu inakuwa tu kama tu kitu hata ieleweki, kama kitu tu yani hivi hivi. Kwa sababu Marion ni mtu mlevi. Tunajua Marion ni mtu mlevi, anakunywa pombe pale TikTok live, anavuta bangi pale TikTok live, anaenda klabu anajiuza. Alafu ati anakuja juu ni siku ya chache, anakuja pale hivyo anapewa anointing oil, anaombea watu, anaanza kuguza watu naye. Ati pokea baraka, pokea blessings, sijui pokea healing, pokea nini. Ai, watu waache kubebwa ujinga, watu waache kuchukuliwa hivyo hivyo, yani unakontroliwa tu hivyo, unaingishwa pale hivyo. So jana tuliona Marion akifanya hivi tuko zote. Na Kanyare akakuja pale hivyo akafanya nini? Aka announce rasmi ameappoint Marion Naipei the Opande drama girl ama Nairobi drama girl ama Nairobi Pandi girl. Amemuanoint ati akuwe nini? Ati yeye sasa ndo prophetess, anaitwa prophetess, na kuanzia jana yeye ndo atakuwa anaombea watu pale, atakuwa anabless pale, na atakuwa yani kitu yote unataka sasa before kama Kanyare hayuko, yeye ndo anakuwa operating system. Operating system hii inaitwa the power of Kinembe. Guys, the power ya nini? Ya hiyo. Kwa sababu gani? Kanyare ameishi pale akiwa na Kawira. Na wanaitwa Kawira ama Nyawira. Unajua wako mademu wawili na wanaitwa jina sawa. Huyu mwenye kanasoma Biblia mwenye sahii alinyang'anywa kiketi anakaanga hapo amefura namna hii, hata hataki kusikiza siku hizi neno sana sana. Very soon tutamuona akitoroka. So anakuanga pale na Kawira.
Na manzi wa nani, na manzi wa Nairobi na hao wengine wote wenye mnajua mademu wa Kanyare. So na hakuna hata mmoja ashaipandisha cheo enye nani yako sahi, enye huyu Naipei amekuja na akakuwa. Kwa nini? Kwa power. Sababu Naipei alikuja tu this first day na akajipeana. Akajipeana kiroho, kimwili na kiakili kwa Kanyare. So Kanyare ndo ameamua nini? Kumtumia, na huyu msichana naye akajua hapa na wewe kwa sababu nataka kunitumia na mimi naye nitakutekea advantage. So saizi Naipei ndo ana control, anaambia Kanyare nataka kufanya hii. Kanyare hana budi, inabidi wache ifanyike. Nataka hii, wache ifanyike. Kwa sababu alikuwa ameacha kanisa na wakaachana. Akaitwa mpaka paka wa msituni. Wakati alirudi akaambia Kanyare, mimi narudi lakini kitu ambaye siwachi ni pombe. Mimi usherati siwachi, hiyo itabidi tu nizoee kama unataka niendelee kukaa hapa na nisianike picha zako zenye tulikuwa tunafanya vituko na wewe. So Kanyare akakuja tena hapo katikati katikati hapo hivyo nyuma, akakuja aka-announce ni girlfriend wake, na juzi kuna post yenye aliweka na akaitoa mbio sana. Hiyo post aliweka akasema aje, very soon kuna harusi yake na nani, na Naipei. Na sisi hata tukashifu hiyo. Sisi hata tuoni ati vibaya kubadilika kunini kunini, lakini kuna the process manze. Kuna kitu inafaa unapea huyu mtu period, unamfanya kama discipline. Si atumbembeleze ati kanisa ni ya wenye dhambi, anakuja anafanya anything anataka kwa church. Unaona? Si ati anakuja anafanya kitu chochote yenye anataka kwa church kwa sababu ni wenye dhambi. Kuna mtu amekaa pale miaka, kuna mtu amekaa pale kwa hiyo kanisa, amekaa miaka, anaendanga daily, anaomba, analia, hata unaona na yenyewe huyu mtu ako ndani ya holiness. Lakini hajawahi pandishwa cheo hapo hivyo, anakaanga pale hivyo. Na kuna wakati nani ndo alikuwa serious sana, huyu Kawira kale kasichana kenye kalinunuliwa simu, yeye ndo alikuwa serious sana pale hivyo kuolewa na nani, na Kanyare, na mpaka Kanyare akamnunulianga simu, mpaka akakuwa yeye na dadini hapa na hapa, akiingia kwa gari anatoka akifanya hii, anatoka akifanya hii, anatoka akifanya yani kila kitu, mpaka watu wakaona, akajua yeye anaolewa. Lakini boom, mara moja Kanyare akakuja kwa Facebook akawaita nini, wachafu, watu wachafu wa TikTok wenye wanakuja hapa sijui nini, hawa ni malaya, hata siwezi waoa sijui nini. Kakakasirika, kakaachana na kanisa mpaka akatoka akajiendea. Unaona? Na huyu Kanyare ni mdramatic. Kanyare akili yake ikuangi straight. Sababu juzi tu amekuja akajiporopoka tena. Akatoboa siri nyingine. Akasema yeye kwa mazishi ya bibi yake, kwa sababu wakosangi kumuongelea. Haiwezi pita ibada kama hajaongea. Akose kuongea Betty Bayo, huyo naye hawezi. So amekuja juzi akasema aje ati alichangiwa more than 1 million. Ni kama yeye ndo amefiwa. Lakini sasa bahati mzuri akaulizwa pale, hiyo pesa ulipeleka wapi? Yeye hata hakufikiria vizuri, akumbuke alikuwa ametudanganya alilipia watoto naye school fees. Hakufikiria vizuri, akae chini akumbuke alituambia ati hiyo pesa ndo ametumia, akakuja akatudanganya the next ametumia hiyo pesa kulipia watoto waende ndege. Hakukumbuka vizuri, akakuja akatuambia hiyo pesa ndo ameongezea kununua nyumba kwa kauongo yake fulani pale hivyo. Hakukumbuka hiyo yote, akatuambia alikula hiyo pesa yote. Unaona? Ati alikula hiyo pesa yote. Ndo mimi wakati hiyo niliwaambianga kila kitu, nikawaambia huyu jamaa story yote huwa anasema pale hivyo, mtu asiwahi sikiza sana, ifuate sana, kwa sababu Kanyare anakuanga ule mtu wa kutafuta tension fulani, watu muongelee tension fulani, watu msikize tension fulani, watu mfocus na yeye. Ni kama ni mzuri somehow, ni kama ni mbaya somehow. Kama sasa ana play role ya mtu mzuri, ako pale kwa walevi, ako pale kwa sababu ya watu wote, mtu yote anasikia kukuja kwake akuje na apewe pesa aende nyumbani. Unaona? Kama una unga upewe uende wapi? Nyumbani. Si ndio? Anyway guys, thank you so much manze for watching pale hivyo. Sisi hatufurahi kitu. Mtu mwenye unaenda kuombewa pale. Hey, mnakuwa kichwa mzuri kweli. Anyway, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya Biggy TV. Make sure umepiga subscription, umelike na umecomment hapo maoni yako kwa comment section. Mimi nawapenda sana those who all support Biggy TV channel, na may God bless you and keep you safe. Until the next time, bye bye, peace.